A very good afternoon to you. Welcome back to Classic TV Extra. My name is Onesmus Kioko. I hope it is tagging along well and thank you for keeping off your busy schedule to this video. Na siku zote Waswahili wanasema lisemalo lipo na kama halipo jua liko njiani laja. Na kuna story moja ambayo imekuwa ikitrend sana for the last 2 weeks. Imekuwa ni story yake Dem wa Facebook and Oga Obinna. 2 weeks ago, Dem wa Facebook alikuwa na birthday party ambayo ilikuwa inafanyika katika maeneo ya Eastern Bypass, and many people expected Oga Obinna to show up in that birthday party, but the most surprising thing is that that gentleman never showed up, and many people began to ask themselves, kwa nini Obinna hakuattend kwa birthday party ya Baby? And many people had different opinion concerning the same, because even we saw actually 2 days after birthday party ya Dem wa Facebook he happened, Obinna actually said that the weekly show has been postponed till further notice. Na mafans wamekuwa wakiongea vitu tofauti kuhusiana na uhusiano wa Obinna na Dem wa Facebook, cause I saw there's a time when Dem wa Facebook aliulizwa kama wamevunjisha mahusiano yake na Obinna na akasema vipi, that is not the right time to ask that question, because even Obinna, there's a time when he was asking an interview if they are still tight with Dem wa Facebook and decided to dodge the question and akahepa. And tulipata kumwona pia bado Kasipul Kapondo aka Chawa Rais. Kuna kipindi ambacho alifanya interview na akasema kuwa kama Dem wa Facebook amekosea Obinna, the main thing she should do is to ask for forgiveness, because you have seen a couple of things that Obinna amefanyia Dem wa Facebook. Number one, we saw Obinna alibuyia Dem wa Facebook gari, akamsaidia kujengea wazazi wake nyumba na hata pia bado akamsaidia kwa Makayole to a new lavish area. And people have been saying that if Dem wa Facebook there's something alifanyia Obinna, it's high time just to ask for forgiveness and continue with what has been happening. But the most surprising thing is that siku ya jana Obinna alipata kuachia video fulani ambayo ilipata kuwashtua mafans wengi, and before he unleashed that video, one day earlier Obinna alisema kuwa atakuwa na post mpenzi wake, but siku ya jana, guess what? He posted a video of him and Dem wa Facebook just having some quality time, and mafans walikuwa wanafurahia sana kuwa that Obinna and Dem wa Facebook, they are now together, they are so tight. Mambo inaendelea vizuri. Sijui maoni yako ni yapi, but kama unataka kupata the whole exclusive story unaweza kimbia pale katika Instagram yake Oga Obinna, and we are going to see the video that alipata kupost, and we are expecting that this week we'll be having the weekly show. Wataendelea kupiga mbwembe yao, sio? Cause Team Gulf, I know they are so much happy, they are so much overwhelmed because the two internet duos, they are still back together. Sijui maoni yako ni yapi, but you can always leave your opinion at the comment section. Let me see you in the next episode. It's a wrap, my people.